Tukielekea huko masuala ya Urusi na Ukraine, upigaji kura umekamilika katika majimbo ya Ukraine yanayokaliwa na Urusi katika mfululizo wa kura za maoni zilizopangwa haraka kuhusu kujiunga na Urusi. Mchakato huo umelaaniwa na Ukraine pamoja na washirika wake. Kura hizo zilifanyika katika mikoa minne kwa sehemu au kwa kiasi kikubwa zikikaliwa na Urusi, Luhansk na Donetsk upande wa mashariki na Kherson na Zaporizhia kusini. Fatma Abdallah na taarifa zaidi.
Zoezi hili la leo linahitimisha siku 4 za upigaji kura ambapo madai ya vitisho kwa wapiga kura yalitolewa, ikiwemo madai ya maafisa wa uchaguzi kwenda nyumba hadi nyumba wakiongozana na wanajeshi waliojihami. Akizungumza kutoka katika mji mkuu wa Kiev, mbunge wa Ukraine Lesia Vasylenko ameambia BBC kwamba kura hiyo ya maoni sio halali.
For us, these sham referendums, of course, we do not recognize them in Ukraine, for one.
Kwetu sisi kura hii ya maoni ni aibu. Nchini Ukraine hatuitambui. Lakini jambo la pili la kusikitisha ni kwamba watu walioshikiwa mtutu wa bunduki na kutishiwa wamekiri kwa familia zao kwamba wanalazimishwa kupiga kura ambazo hawakubaliani nazo.
But for the second point is that it's tragedy learning from the people who were held at gunpoint or under threat, admitted to their members of their families that they're forced to put ticks in boxes which have statements which they do not agree with.
Fanya lolote kwa wakati huu, kwa sababu maeneo haya yanamilikiwa na Urusi, kwa sababu maeneo haya kimsingi yako chini ya udhibiti wa jeshi la Urusi. Hili ndilo jambo gumu zaidi kwetu, na hawawezi kufanya lolote kwa sababu eneo linadhibitiwa na wanajeshi wa Urusi.
And, you know, and not being able to do anything at this point in time because these territories are occupied by Russia, more difficult for us.
Huu ni wakati mgumu kwetu.
Ameongeza kwamba Putin anaendesha kura hii ya maoni kwa ajili ya kuonyesha mafanikio kwa watu wake. Naye mwanamume mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe kutokana na ndugu zake kuwepo katika maeneo hayo ameambia BBC jinsi watu walivyoshinikizwa kupiga kura.
Some of my friends in Kherson
Baadhi ya marafiki zangu wamewaona maafisa wa tume ya uchaguzi pamoja na askari wakipita nyumba kwa nyumba wakibisha hodi, lakini jambo zuri ni kwamba kimsingi Kherson ni jiji kubwa na hawana uwezo wa kuangalia kila ghorofa.
these guys, this election commission, soldiers, which are going from house to house, knocking at the door. But the good part is that it doesn't matter Kherson is a big city, and they just everything check each and every apartment.
Kwa hivyo jambo unalopaswa kufanya katika hali hii, ukiona wanagonga kwenye nyumba yako, ni kujifanya haupo nyumbani, na uwezekano ni mkubwa, hivyo hawataweza kupoteza wakati kubisha hodi kwako, wataamua kuondoka tu.
So basic like thing what you need to do in this situation, if you see they knocking at your apartment, it's pretend that you're not home, and most likely they will not waste time knocking at your door and just leave.
Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ukraine ameitaka jumuiya ya Ulaya kuiwekea vikwazo vikali zaidi Urusi kutokana na kura hiyo ya maoni.
Недостатньо буде обмежитися.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Kiev, Dmytro Kuleba amesema kunahitajika kuchukuliwa hatua kali juu ya hatua hiyo ya Urusi. Zoezi hili la upigaji kura ambalo linafanyika siku chache tu baada ya uamuzi huo kutolewa zinalenga kutumiwa na Urusi kuhalalisha malengo yake ya kuivamia Ukraine kijeshi. Iwapo Urusi itafanikiwa kuchukua maeneo hayo ya Ukraine ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhzhia ambayo ni sawa na takriban asilimia 15 ya eneo la Ukraine, basi inaweza kusababisha vita kuingia katika hatua mbaya zaidi. Taarifa zisizothibitishwa zinaeleza kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin anaweza kutangaza nchi yake kunyakua majimbo hayo manne katika hotuba itakayotolewa kwenye bunge la nchi hiyo siku ya Ijumaa. Tayari Urusi ilitangaza kufanya hivyo katika rasi ya Crimea mwezi Machi mwaka 2014. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umeelezea kusikitishwa kwake na taarifa za waandamanaji wapatao 2400 kukamatwa nchini humo toka Rais Putin alipotangaza usajili wa wanajeshi wa akiba. Msemaji wa UN Ravina Shamdasani amewaambia waandishi wa habari kuwa UN wamehuzunishwa mno na idadi hiyo kubwa ya watu waliokamatwa.